Nairobi.
Only time will tell. Moving on, Kiambu Governor Kimani Wamatangi has dismissed reports of a healthcare crisis in the county, describing them as fabrications by politicians seeking to destabilize his government through propaganda. Now speaking during an impromptu visit to Thika Level 5 Hospital, Governor Wamatangi said the alleged health crisis is part of a wider conspiracy aimed at tarnishing his name. He explained that the leaders behind the scheme first attempted an impeachment, which failed, then tried to use the EACC to intimidate him. After all their efforts collapsed, they now have resorted to spreading false narratives about deaths in Kiambu hospitals.
100 sijui 86 ambao wamekufa. But I want to challenge them today. Wachani kuongea mkiwa Nairobi. Kama mko na uhakika kuna hao watoto ambao wamekufa, nataka muongee mkiwa kwa mazishi ya hao watoto. Wachani mambo ya porojo tafadhali.
Watu waache kucheza cheza na sisi hapa. Sisi tumetoka hiyo hospitali ya Thika, tulitumana hapa hiyo Kiambu. Hata hii wiki yote mimi nataka kutembea ndio watu waaibike wenye hiyo uongo. Mahali nilipata hii mahospitali, nilipata hospitali huku zikiwa ziko mbaya sana, hakuna hata madawa. Sasa tumekuwa tunajaribu kuinua.
As the world marked the International Day of the Girl Child on Saturday, October